Samahani baba, mimi niko hatarini, naomba unisaidie.
Saidia nini?
Siwezi kuongelea hapa, naomba tuongee.
Naitwa nani?
Naitwa Nisha.
Hiki kikundi kageuza cha comedy, kazi yake kucheka na kuchekesha kuanzia Januari mpaka Disemba.
Mkuu, vipi nikufuatie na maji ya kunywa mkuu wangu?
Punguza uchawa. Roho ya mama haipo, imeenda wapi? Unamaanisha amekufa?
Lakini sidhani kama amekufa.
Matumaini ya kupona kwa mamake na KIPESILE yanaonekana kwenda mwisho kabisa, kila mtu anaelekea kukata tamaa. Tulipata taarifa kutoka kwa yule mganga akiwa anamwambia KIPESILE kwamba mama yako ni ngumu sana kupona kwa sababu hata mimi mwenyewe siwezi kumtibu kwa namna yoyote ile. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao mnafurahi sana kuona mama yake na KIPESILE akiendelea kuteseka pale, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Lakini pia twende mwanzo mpaka mwisho wa video hii, mwishoni utaniacha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukueleza. Sasa tuliona kabisa kwamba mamake na KIPESILE bwana alichokuwa anakitaka ameshakipata, na yale mambo ambayo alikuwa anayategemea kwa muda mrefu sana basi ameshayapata. Alipewa onyo sana na mwanae KIPESILE kwamba yule mzee si mzee wa kumfuata kichwa kichwa, si mzee wa kwenda bila kujipanga, lakini yeye hakusikia na akaamua kutoa nusu ya roho yake na kwenda kutaka kumchunguza yule mzee ili kufahamu asili ya nguvu zake ni nini hasa kabisa, na kutaka kuingia katika lile banda. Ilisemekana mle ndani kuna mtu. Sasa mamake na KIPESILE kosa alilolifanya ni kwamba hakuwa anamsikiliza mwanae ambaye yeye mwanae ana nguvu kumzidi yeye, na muda huo kabisa KIPESILE akawa tayari ameshatangaza kwamba yeye anaachana kabisa na ushirikina, anataka kuokoka na kuwa mtu mwema zaidi. Hii itakuwa ni kwa ajili ya maisha yake ya baadaye, kwa sababu aliamini kabisa katika ushirikina hamna faida yoyote ile, zaidi zaidi tu ni kuwaumiza na kuwanyanyasa watu wasiokuwa na hatia. Sasa mamake na KIPESILE, unadhani ni nani ambaye anakwenda kumsaidia mamake na KIPESILE? Kwa sababu tayari kila mtu anaonekana kushindwa kabisa kufanya kazi na kumuokoa katika ile sehemu ambayo yeye amejiingiza nayo. Sasa KIPESILE ni kitu gani ambacho anakwenda kukifanya? Tuliona kabisa kwamba kuna bidada ambaye alionekana kufika kwa babake na Halima akiwa anadai kwamba anaomba kuhifadhiwa kwa muda mfupi kwa sababu alikuwa anakimbizwa na bosi wake ambaye alitaka kumuingilia kimapenzi bila ridhaa yake. Lakini mwanadada huyo ambaye anakwenda kwa jina la Nisha, ukimwangalia kwa makini ni kama ni mtu ambaye ameagizwa na washirikina, kwa sababu ile staili yake tu ya uingiaji katika nyumba ya babake na Halima basi ilikuwa ni staili ya mtu ambaye si wa kawaida, kwa sababu alionekana kupepesa macho huku na huku akijaribu kuangaza kama kuna yeyote anayemuona, basi akaingia kinyume nyume, yani ameingia akiwa ametanguliza mgongo. Na tunafahamu kabisa kwamba staili hii ya uingiaji au utangulizaji wa mgongo basi ni staili ya washirikina. Sasa babake na Halima anaweza kuwa amekaribisha hatari kubwa sana katika nyumba yake bila yeye mwenyewe kufahamu. Licha ya kwamba babake na Halima ana nguvu kubwa sana kuwashinda wachawi wote, lakini kumkaribisha adui ndani ya nyumba yako, hiki kitendo ni kitendo ambacho hata kama utakuwa na nguvu kiasi gani, basi nguvu zako zinaweza kuwa dhoofu, kwa sababu wewe mwenyewe kwa akili yako na mikono yako umemkaribisha adui ndani ya nyumba yako. Sasa wewe unadhani huyu bidada ambaye amefika hapa kwa babake na Halima anayeitwa Nisha, wewe unadhani ni kwamba atakwenda kufua dafu mbele ya huyu mzee au hatofua dafu? Kwa sababu tunafahamu kabisa katika wale wachawi wote ambao walikuwa wanamfuata babake na Halima hakuna mchawi hata mmoja ambaye alishai kufanikiwa kukaribishwa na babake na Halima. Inawezekana pia ni siri kubwa ya babake na Halima, huwa hana kawaida kukaribisha wachawi, lakini leo hii kuna mdada ambaye anaonekana kabisa huyu ni mshirikina, amekaribishwa vizuri kabisa na kuomba hifadhi ya siku 2 tu. Sasa wewe unadhani ndani ya hizo siku 2 huyu bidada atakuwa ameshamaliza ile kazi yake ambayo ameagizwa na wachawi au atakuwa bado hajamaliza? Angusha comment yako hapo chini kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekueleza hapa, lakini endelea kusupport kazi zetu, endelea kuwa pamoja na sisi katika movie hii. Support yako ni ya muhimu sana kwetu, tunathamini sana support yako shabiki yetu, endelea kuwa pamoja nasi. Wako mjengoni ni Neema Gabi, mpaka wakati mwingine, bye bye.